Naye mwanamuziki asiyeona Stevie Wonder katika uwanja wa taifa wa Kingston walijumuika na Bob na kutumbuiza. Mnamo mwaka 1980 Steve alirekodi Master Blaster iliyojulikana na kupendwa sana. Msingi wa Master Blaster ulikuwa ni wimbo wa Bob Jamming Comedians huko Madison Square Gardens ndani ya New York. Sasa tuangalie utamaduni wa Rasta ambazo hata Bob alikuwa nazo na zilimpendeza sana. Rasta ni kitu chenye uzito na undani zaidi ya baadhi ya watu wanavyofikiria. Rasta waweza kusema ni mfumo fulani wa maisha. Baadhi ya vijana kuwa rasta ni ile hali ya kutonyoa nywele na badala yake kuzisuka na kuzisokota tu ili ziwe ndefu, lakini rasta haishii hapo. Rasta ni utamaduni unaokumbatia mila, desturi, dini, itikadi na siasa. Kwa ujumla wake, utamaduni wa Rastafari ni utamaduni wa uasi. Ni utamaduni uliochipuka jamii ya watu weusi na machotara ambao daima walijikuta wakinyanyaswa na kudharauriwa. Hususan huko Caribbean walianza kujiuliza wao ni akina nani hasa, asili yao ni wapi, walikotoka au walikotokea, sasa wana hali gani na wafanye nini ili maisha yao yawe bora na ya neema zaidi. Katika imani za Kirasta kuna vipengele vinavyoonyesha hamu ya mtu mweusi aliye nje ya Afrika kurudi Afrika ikiwa mtu unanyanyaswa daima mahali ulipo, ikiwa kila uendapo na kila upitapo unadhulumiwa, unatukanwa na kubaguliwa, ikiwa watawala wanakufanya ujihisi hutakiwi. Wazo la wapi ulikotoka linajengeka kirahisi na kushika mizizi. Unatamani ulikotoka kwa sababu unajenga hali fulani ya uasi na jeuri, unaitukuza asili yako. Hivyo ndivyo cheche ilivyojengwa. Mawazo ya going back to my root inachipuka katika jamii ya watu weusi, wala si jamii ya watu weupe huko Marekani. Mweupe hana anachokikosa. Kweli hana anachokikosa cha kumfanya atamani Ulaya alikotoka. Amekuta kuna ustawi huku kuliko huko kwenye asili yake. Alilie nini basi? Na ndiyo maana hujawahi kumsikia Kaburu akililia roots, yaani asili yake. Kimila na kidini, Biblia ina nafasi kubwa katika maisha ya Rasta kwa sheria. Rasta anapaswa kusoma walau sura moja ya Biblia kila siku. Wanaamini kuwa Biblia inaupinga mfumo wa sasa duniani ambao ni wa kinyonyaji wanaoita mfumo wa Babylon. Wanaamini kuwa yoyote anayefuata Biblia lazima awe mpigania haki za mtu mweusi, mpigania haki, usawa na uhuru, na mpinga unyonyaji anayewakubali Rasta. Na ndiyo maana imani ya Rastafari inamshambulia sana Papa, kiongozi wa madhehebu ya Kikatoliki, kwa kumwita muongo, mnafiki na ni nguzo ya mfumo wa Babylon. Rasta wanaamini kuwa chimbuko lao na asili yao ni Afrika, hususani huko Shashamene nchini Ethiopia. Rasta huwa na hamu kubwa sana ya kukanyaga ardhi ya Shashamene katika bara la Afrika. Bob Marley alitembelea Shashamene mnamo mwaka 1978 ambako alikutana na Rasta wenzake. Vile vile Rasta wanacho chakula maalum ambacho kinaitwa Ital. Ni chakula kitokanacho na mimea na sio wanyama na hakiungwi na chumvi. Rasta hatakiwi kukata nywele na akiwa mama hutakiwa kuzifunika ili zisionekane hadharani. Wanazo sheria na kanuni kali kuhusu wanawake. Mathalani, mwanamke aliye katika siku za hedhi hatakiwi kuguswa na mwanaume wala hatakiwi kupika chakula.
Imani ya Rasta inaruhusu, inaendeleza na kutukuza uvutaji wa bangi. Rasta wanaamini kuwa bangi inasaidia kusafisha akili, kutafakari na kuchambua mambo. Rasta hawaamini kama kuna kifo, wanaamini kuwa mtu hafi bali anahama tu. Mungu hawezi kukunyang'anya zawadi kubwa ya uhai aliyokupa yeye mwenyewe, wanasema Rasta. Katika imani ya Rasta, hayati mfalme Haile Selassie wa Ethiopia alikuwa ni Jah Rastafari, ambaye kwa tafasiri ya moja kwa moja ni umbo la Mungu wa dunia, yaani picha ya Mungu wa duniani. Katika imani ya Rasta kijadi, Rasta walikuwa ni watu wanaotengwa-tengwa sana katika jamii ya Jamaika. Hii inatokana na sheria zao ngumu, imani zao za kidini zilizowasuta wanafiki, mtazamo wao wa kisiasa uliowapinga watawala, wanasiasa na mabepari, pia wakoloni, na tabia yao ya kuvuta bangi waliitukuza mno. Walipigania sana bangi ihalalishwe. Wamekuwa wakiitwa wachafu, watu wenye nyoyo nyeusi na kadhalika. Lakini hapana anayekataa ukweli kuwa umeupanua na kuhudumisha utamaduni wa walio wengi nchini Jamaika. Sanaa hiyo ambayo bila shaka huko Caribbean pia walijivunia, na hakika wameifanya Jamaika ijulikane kote. Wameibeba rege na kuisambaza dunia nzima, na muhimu kuliko yote, hapana anayeipinga, awe adui au rafiki, kuwa Rasta wamekuwa wakipigania haki na uhuru pasipo kuchoka. Pia alikuwepo Marcus Garvey ambaye ni mmoja wa Rastafari waliokuza sana urasta, na ndiye aliyependekeza sare inayotumika kwa Marastafari. Yeye kuliko Rasta yoyote ndiye aliyeendeleza imani na hamu yao ya kurudia asili yao, ama kimwili au kinadharia. Marcus Garvey, Mjamaika aliyezaliwa huko Santis Anna ambako Bobu alizaliwa, alikuwa mtetezi mkubwa wa haki na usawa duniani. Aliona kuwa mtu mweusi anadharauriwa na kuonewa, ananyanyaswa na kudhulumiwa. Garvey alimpigania sana mtu wa hali hiyo. Aliuchukia ukoloni na alipigana kwa kila hali aliyeweza kuupinga. Imani yake ilikuwa kwamba siku moja, kama ingebidi, mtu mweusi angechukua silaha na kujikomboa. Mwaka 1922, wakati wakoloni wa Kiingereza walipowachinja hovyo wa Afrika huko Kenya, Marcus Garvey alimpelekea simu waziri mkuu wa Uingereza. Simu hiyo inakumbukwa sana. Katika simu hiyo, tarehe 20 mwezi Machi mwaka 1922, Garvey kwa niaba ya watu weusi milioni 400, Garvey alikuwa kiongozi katika Universal Negro Improvement Association. Alimweleza waziri mkuu wa Uingereza aliyeitwa David Lloyd George kuwa serikali yake ilikuwa ikifanya vitendo vya kinyama huko nchini Kenya, ambako kila mnegro alivirani. Wazalendo wa Kenya walikuwa wakiuawa hovyo katika nchi yao wenyewe baada ya kudai haki zao kama binadamu. Ni siasa gani hiyo? Alihoji Marcus Garvey katika simu hiyo. Inazidi kuongeza lundo la dhuluma za kihistoria ambazo mtu mweusi ametendewa, naye siku moja ataamka kikweli, si kwa fimbo, rungu na mawe, bali tu kwa silaha bora za kileo, alieleza kwenye simu hiyo. Japo Bobu alichukizwa na siasa nchini mwake na kuwalaani wanasiasa hasa kutokana na matendo hayo, yeye mwenyewe alikuwa mwanasiasa mkubwa. Uchambuzi unaonyesha kuwa alichokilaani Bobu kilikuwa mfano wa maisha ya uonevu. Mfumo huo huo ulitawala si Jamaika tu, bali sehemu nyingi duniani, alisema na kuwachukia wanasiasa kwa sababu waliwaona wanapanda majukwani Huku wakiwaongopea wananchi. Aliuchukia unyonyaji, aliuchukia ukandamizaji wa kiuchumi na kiutamaduni. Bobu alichukia sana ulaghai, na ndiyo sababu ambazo zilimfanya korofishane na mameneja wake wengi wa studio kadhaa, kwa sababu walitaka kujinufaisha kupitia mgongo wa Bobu, hali ambayo ilimfanya atoe kibao kilichoitwa Badi Kadi kilichomsuta Coxsone Dodd na Dodi Tylon. Don alikuwa mjanja sana. Mimi sipendi watu walaghai, kwa nini asiambiwe ukweli kuwa anataka vitu fulani kwangu, alisema Bobu alipohojiwa. Bobu hakuwa mpenda makuu, alijali sana upatikanaji wa maakuli, malazi, mavazi na usafiri. Bobu baada ya kupata hayo aliyoyaona ni ya msingi, bila kutamba wala kujitangaza kitamaduni, bila kumkomboa kiuchumi, ni kupiga ngoma msituni. Sawa na kwamba ikiwa ni sehemu kubwa ya jamii ya kike itaendelea kuwa chini ukilinganisha na ya wanaume. Nafasi nyingi zaidi za kazi na kujiendeleza kimaisha zitaendelea kuwatembelea wanaume ikiwa mfumo wa maisha utaendelea kuwa ule ule wa mama kuhudumiwa na baba na baba kukuhudumia. Ni uongo kusema usawa utapatikana, na hata kama kila mwanamke duniani atahitimu shahada ya juu ya upigaji kelele. Ukombozi wa mwanamke kimsingi ni swala la kiuchumi na sio hisia au mila. Mfano ni huko bara la Hindi, mila za huko zinaruhusu wasichana kuoa, yaani wasichana wa huko ndio wanaopaswa kugharamia shughuli nyingi za harusi na ndiyo anayetoa mahari, lakini kwa kuwa kiuchumi huyo mama anakuwa chini ya mumewe na aghalabu kumtegemea mumewe. Huko kuoa kunaisha siku hiyo hiyo. Baada ya hapo, mwanamke anaanza maisha ya wasiwasi kutokana na kuendeshwa na bwana na wakweze. Kesi za wanawake kujiua huko ni nyingi kuliko sehemu yoyote duniani.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.